Jambo la Zuchu kwanza tunalani kwa mashabiki wa Mbeya ambao ni kikundi tu cha watu wachache wahuni ambao wameweza kufanya hilo jambo ambalo ni jambo ambalo si la heshima. Kwa sababu cha kwanza tujivunie watu kama wakina Zuchu, ni wasanii wazuri, wanaitangaza taifa hili na katika industry ya mziki wasanii tuna mapungufu ya wasanii wa kike. Ni wasanii wa kike wachache sana tunao. Kwa hiyo Zuchu ni brandi ya binti, kwanza ana nidhamu, pili anajituma, tatu havunji hata sheria. Anaimba mziki wake, anamtaja mtu anayeweza, anamsifia mtu anayeweza. Sasa tukianza kuwapopoa, tukawapopoa, tukawapopoa, tuna badala ya kuwasupport mtoto wa kike, lazima tumsupport mtoto wa kike aende huko, afanye kimataifa, alitangaze taifa letu. Tunaanza kumpopoa. Hilo sio jambo jema sana, na ninalani kwa kweli, nalani kabisa, sio jambo jema. Na kwa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya una wakarimu sana. Wanyakyusa ni watu wakarimu sana, ni watu wa dini, wana hofu ya Mungu, wanajua wanachokifanya, wana misimamo yao. Mimi nasema ni kikundi tu cha wahuni wachache ambao wameweza kulifanya hilo kwa mustakabali wao. Lakini jambo la Zuchu kwanza tunalani kwa mashabiki wa Mbeya ambao ni kikundi tu cha watu wachache wahuni ambao wameweza kufanya hilo jambo ambalo ni jambo ambalo si la heshima. Kwa sababu cha kwanza tujivunie watu kama wakina Zuchu, ni wasanii wazuri, wanaitangaza taifa hili na katika industry ya mziki wasanii tuna mapungufu ya wasanii wa kike, ni wasanii wa kike wachache sana tunao. Kwa hiyo Zuchu ni brandi ya binti, kwanza ana nidhamu, pili anajituma, tatu havunji hata sheria. Anaimba mziki wake, anamtaja mtu anayeweza, anamsifia mtu anayeweza. Sasa tukianza kuwapopoa, tukawapopoa, tukawapopoa, tuna badala ya kuwasupport mtoto wa kike, lazima tumsupport mtoto wa kike aende huko, afanye kimataifa, alitangaze taifa letu. Tunaanza kumpopoa. Hilo sio jambo jema sana, na ninalani kwa kweli, nalani kabisa, sio jambo jema. Na kwa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya una wakarimu sana. Wanyakyusa ni watu wakarimu sana, ni watu wa dini, wana hofu ya Mungu, wanajua wanachokifanya, wana misimamo yao. Mimi nasema ni kikundi tu cha wahuni wachache ambao wameweza kulifanya hilo kwa mustakabali wao. Lakini